Vyombo vya habari vya Uganda pamoja na wanaharakati wa kutetea haki za binadamu Jumatatu siku ya jana wamewasilisha shauri mahakamani kupinga sheria mpya yenye utata kuhusu matumizi ya intaneti ambayo wanasema inalenga kuzuia uhuru wa kujieleza na kuwanyamazisha wapinzani. Jumla ya walalamikaji 13 kikiwamo kituo cha televisheni cha mtandaoni waliwasilisha shauri hilo katika mahakama ya katiba juu ya sheria hiyo ambayo ilitiwa saini na kuwa sheria na Rais Museveni wiki iliyopita. Sheria ya kutumia vibaya intaneti inatishia uhuru wa kujieleza na inalenga wale ambao wana maoni tofauti na serikali pamoja na walalamikaji. Anakuambia kulingana na ombi hilo, serikali imepewa siku 7 kuwasilisha utetezi wake, lakini haijulikani ni lini kesi hiyo itaanza kusikilizwa. Tukitoka nchini Uganda tunakwenda moja kwa moja nchini Kenya. Tunaambiwa serikali ya mahasla kujaza mamilionea katika nyadhifa za baraza la mawaziri. Viongozi wateule wa Rais Ruto kujaza nafasi za baraza lake la mawaziri kwa sasa wanapitia ukaguzi bungeni kabla ya kuthibitishwa au kutambuliwa kuchukua nyadhifa hizo. Kamati ya bunge kuhusu uteuzi wa nyadhifa muhimu. Serikali imekuwa ikifanya vikao vyake hadharani ambavyo vimekuwa vikipeperusha hewani na runinga zote za nchini Kenya. Wateule hao wameulizwa maswali mengi kuhusu rekodi yao kwa umma, maadili na uelewa na masuala yanayokabili nyadhifa wanazotarajiwa kuzijaza. Katika swali la maadili, kila aliyeteuliwa alihitajika kutangaza thamani ya mali anazomiliki hadharani. Na kwa sababu wakati wa kampeni muungano wa Kenya Kwanza uliongozwa na Rais William Ruto ulifanya kampeni yake kwa maudhui na kumvutia hasla watu wa kipato cha chini. Wakenya wengi walitaraji kwamba walioteuliwa kurithi nyadhifa hizo miongoni mwao wangekuwa ni wakina mama mboga na waendesha bodaboda na watu wa kipato cha chini katika jamii. Hata hivyo, cha kushangaza ni kwamba walioteuliwa ni mamilionea na mabilionea. Hii hapa orodha ya wateule hao, jinsi wa Kenya walivyopokea matangazo ya thamani na mali wanazomiliki. Huyu wa kwanza anaitwa Musalia Mudavadi, yeye ana shilingi za Kenya bilioni 4. Waziri mkuu mteule amehudumu katika utumishi wa umma kwa miaka 33. Aliteuliwa katika baraza la mawaziri mnamo mwaka 1989 baada ya kumlisi babake kama mbunge wa Sabia. Huyu jamaa anafahamika kwa jina la Musalia. Aliambia bunge kuwa ana thamani ya Kenya shillings bilioni 4, utajiri wake ni bilioni 4, ukiwa na mali isiyohamishika, akitaja mali yake ya Riverside Drive ambayo hapo awali alikuwa mwenyeji wa kituo cha Musalia Mudavadi. Pia alithibitisha kuwa na anahisa katika makampuni mbalimbali ikiwa ni pamoja na kampuni ya kukodisha ndege ya ndani ambayo hakuiweka wazi. Akamwambia kiongozi huyo wa zamani wa chama cha ANC pia anajulikana kuwa na nyumba Karen na nyumbani kwake Malulu, kaunti ya Vihiga. Hata hivyo ni thamani ya mali yake iliyovutia hisia za Wakenya mitandaoni. Huyu ni waziri mkuu mteule. Yeye ana thamani ya shilingi bilioni 4, anafahamika kwa jina la Musalia Mudavadi. Tunakwenda kwa mwingine, huyu hapa ambaye anafahamika kwa jina la Aden Barre Duale. Aden Barre Duale yeye ana shilingi milioni 851 za Kikenya. Waziri huyu ni waziri wa ulinzi, waziri wa ulinzi mteule. Yeye aliliambia bunge kwamba alikadiria thamani yake kuwa takriban shilingi milioni 851, utajiri wake katika mali isiyohamishika, ambapo anapata Kenya shilingi milioni 10 katika mapato ya kukodisha na mifugo. Duale aliambia bunge kuwa miongoni mwa mali zake ni mbuzi, ng'ombe na ngamia 231. Duale amekuwa katika nafasi ya utumishi wa umma tangu 2007 alipochaguliwa kuwa mbunge wa eneo la Pia alihudumu katika serikali kuu ya muungano kama waziri msaidizi katika Wizara ya Maendeleo na Mifugo. Mnamo 2013 Dujis aligawanywa katika maeneo ya bunge mawili huku Duale akichaguliwa kuwa mbunge wa Garissa. Alishika nafasi hiyo hadi uteuzi wake wa baraza la mawaziri. Pia aliwahi kuwa kiongozi wa wengi katika bunge la kitaifa kati ya 2013 na 2020. Tunakwenda kwa mwingine anafahamika kwa jina la Justin Bedan Muturi. Yeye ana shilingi milioni 700 thamani yake ya utajiri. Huyu aliyekuwa spika wa bunge la kitaifa Justin Muturi ambaye ameteuliwa na Rais William Ruto kuchukua nadhifa ya mwanasheria mkuu. Anakwambia yeye amesema ana utajiri wa shilingi milioni 700 za Kikenya. Alionyesha ukuaji wa utajiri wake zaidi maradufu kutoka kwa tamko la awali alilotoa mwaka jana. Ufichuzi wa Bwana Muturi hata hivyo unaonesha kiasi kikubwa cha thamani yake kutokana na kile alichofichua mwaka jana alipotangaza hadharani nia yake ya kuwania kiti cha urais. Mnamo 2021 wakati wa mazungumzo ya umma, Bwana Muturi alisema alikuwa na thamani ya shilingi milioni 300. Aliendelea kusema mali yake nyingi ilipatikana kupitia mkopo ya benki na malipo ya watumishi wa umma kwa miaka 36. Huyo ni Bwana Justin Bedan Muturi. Tunakwenda kwa mwingine anafahamika kwa jina la Alfred Ng'ang'a Mutua. Yeye ni mteule huyu wa wadhifa ya Wizara ya Masuala ya Kigeni. Alijipatia mashakani pale alipotakiwa kutangaza umiliki wa hoteli yake katika eneo la Mashariki baada ya kusema kwamba ilikuwa na thamani ya shilingi milioni 420. Mutua alibainisha kuwa utajiri wake ulikuwa hasa katika umiliki wake hoteli ikiwamo ile ya ANL iliyopo Machakos. Pia alithibitisha kumiliki baadhi ya vyumba na biashara nyingine ndogo ndogo ambazo hakuzitolea maelezo. Kamati ya uhakika ilisema kwamba Murita alikuwa na thamani ya shilingi milioni 200 kabla ya kuwa gavana mwaka 2013. Kabla ya kuwa gavana, Mutua alikuwa msemaji wa serikali kuanzia 2004 mpaka 2012 alipojiondoa na kujiunga na siasa. Mwingine anafahamika kwa jina la Kithure Kindiki. Yeye ana shilingi milioni 544 za Kikenya. Huyu ni waziri wa mambo ya ndani. Anakwambia yeye ana utajiri wa thamani ya shilingi milioni 544. Akiwa mbele ya kamati ya bunge ya uteuzi kwa ajili ya kuhakiki, yeye alibainisha utajiri unaotokana na vyanzo mbalimbali vya mapato. Alitaja vyanzo vyake hivyo vya mapato kuwa ni uwekezaji wake katika hisa na mali isiyohamishika.